Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Huenda alichokiimba Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Nawaza kimemuumiza sana Majizzo, kwa sababu kafanya kitu ambacho kimenishtua sana mie binafsi, kwa sababu tunajua siku kadhaa zilizopita aliweza kumposti Lulu akamsifia ni mwanamke bora sana, ni mtu na nusu na nini na nini. Niliwaletea story hiyo kwamba mapenzi ni mazito sana, akawa anamsifia Elizabeth Michael. Lakini ukiacha hivyo pia kuna picha alishare kwenye birthday, kwenye Valentine's Day na akamsifia pia Elizabeth Michael akimwambia ni mke na nusu. Lakini pia ukiacha hivyo pia kuna picha ambazo alizishare baada ya lile sakata la mmiliki wa Liz Payless, walishare mapicha picha, lakini leo kayafuta yote. Kayafuta yote baada ya Diamond Platnumz kuanika siri kwamba Elizabeth Michael alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Je, zikivuja hizo video itakuwaje? So naweza kusema hicho kitu kama kimemuumiza sana Majizzo, na ameamua sasa kudelete picha za Elizabeth Michael kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionekana kabisa amekerwa sana na kile ambacho amekifunguka Simba. Ehe, naweza kusema pia linakwenda kuanza upya bifu la Simba na Majizzo, kwa sababu sio mara ya kwanza hawa wawili kusemekana wapo kwenye bifu, kwa sababu mwanzo tunakumbuka alikuwa ni Hamisa Mobetto ambaye alisababisha wao wawili wasipatane kabisa, lakini this time around Elizabeth Michael na siri yake na Rayvanny imekuwa sababu ya Majizzo kuzidiliti picha za mkewe Elizabeth Michael. Kiufupi Diamond Platnumz da kakinukisha kinomanoma, na huenda akaiharibu kabisa ndoa ya Majizzo ambaye alikuwa akimpenda na kumhusudu sana mkewe. Alafu leo ghafla tu binivu anapata maskendo ya mkewe. Juzi tu katoka kumsifia akisema ni mke na nusu, kwa sababu hashawisheke na chochote kile ambacho waja wanakiibua, na yeye mara zote amekuwa ni mke bora sana kwake Majizzo. Amekuwa akimsifia mara nyingi hadharani kumuonyesha vile anavyompenda, lakini pia hiyo haitoshi, kuna siri ambazo zinafichuka na moyo unashindwa kabisa kukubali. Sasa naweza kusema Elizabeth Michael saizi hayupo kwenye mawasiliano mazuri na mumewe, na of course kwa sababu pia tunajua juzi kati tu kulikuwa na kisanga kingine, Majizzo alikereka baada ya Lulu kuchukua pesa bila kumpa taarifa, na nilishawaletea pia hiyo story. Sasa pia Diamond Platnumz kaenda akamwagia mafuta kwenye ule moto ambao tayari unawaka huko ndani na amemvuruga sana, japokuwa pia Elizabeth Michael hajachukua action yoyote ile na ameendelea kuposti vitu vyake vya Drip by Lizzy, lakini pia mambo ni mengi sana, watu wanahoji mbona sasa amekuwa shaken ghafla ghafla hivi, na wengine pia wameanza kumlaumu Diamond Platnumz kwa kufanya alichokifanya, kwa sababu kimepelekea kuharibu ndoa ya kwake Elizabeth Michael na Majizzo, na hii sio ishara nzuri kabisa. Mambo yamekuwa mengi ghafla na vitu vingi vimeibuka na watu wanaongea sana, huku pia vyote ambavyo wanavisema vikifanya story za hapa na pale kuibuka. Na niseme tu kitendo cha kwake Majizzo kuzidiliti picha za mkewe Elizabeth Michael, obvious amekuwa shaken na kile ambacho amekiimba Diamond Platnumz na kimemuumiza sana, na ndio maana ameamua kuonyesha reaction kwa namna hiyo. Lakini pia kimeibua maswali na stori nyingi sana, wengi wakihoji kama ambavyo tu Diamond Platnumz kahoji kwenye wimbo wake Wanawaza, je, ndoa itaendelea kuwepo ama ndo basi tena Mama G na Baba G inakwenda kubaki stori, licha ya viunzi vingi ambavyo wamevivuka na kuviruka kwa pamoja. Leo ghafla binivu wanakuja kuachanishwa na skendo ambayo ameibua Diamond Platnumz. Na nachojiuliza tu ni kwamba juzi kati Mange Kimambi aliweza kushare kuhusiana na story ya Elizabeth Michael kuwa na mchepuko. Akadai mchepuko umekuwa ukienda naye hadi South Africa, kauanika kinomanoma akiitwa Ndama. Sasa Majizzo kipindi hiko hakufanya lolote na alimsifia mkewe hadharani, alafu leo ghafla tu Binivu anakuja kumdelete picha zake kwa sababu ya alichokisema Diamond Platnumz. Nashindwa kuelewa kabisa na nabaki kwenye mshangao, lakini pia siri ya kata ijuae mtungi. Yes, nipo kwenye mshangao na mshituko mkubwa sana kwa kile ambacho amekifanya Majizzo kwa mkewe, na bado still I'm shaken with what is going on, huku pia nikiwa na maswali mengi sana ambayo kiufupi hayajapata majibu na bado yanaendelea kunifanya nitake kujua vitu vingi zaidi na zaidi. Of course pia nimeona Mange amejaribu kuanika siri nyingi sana akidai kwamba hiyo pia ndo ilikuwa sababu ilomfanya Hamisa Mobetto kuwa karibu na Rayvanny, kwa sababu alitaka kupata picha za Rayvanny akiwa na Elizabeth Michael na lengo likiwa ni kwenda kuachanisha Elizabeth Michael na Rayvanny, lakini pia Rayvanny alikuwa mjanja enough hakuweza kumpatia hizo picha. So inawezekana pia Hamisa Mobetto alikuwa moja kati ya watu ambao hawakutaka hili penzi la kwake Diamond, la kwake Rayvanny, sorry, I mean la kwake Majizzo na Elizabeth Michael liwepo, na ndio maana alifanya ya kufanya ili kumake sure hicho kitu haki happen, lakini pia kile alichokitaka kiligonga mwamba na mengi yameendelea kuibuka saizi baada ya Diamond Platnumz kuibua hii issue. Mange kayafunguka mazito sana kwa apu akijaribu kuelezea kile ambacho kinaendelea na vile ambavyo hili sakata lilitokea. Lakini pia Majizzo kwa upande wake moyo umeshindwa kuwa na uvumilivu na ameamua kuonyesha kukasirika kwa wazi kabisa kwa kudelete picha za mkewe ambazo ameziposti recently akimsifia ni mke bora, ni mke mwema na nini na nini, alafu leo ghafla binivu anasikia skendo kama hizo. Mambo yamekuwa mengi ghafla na watu bado wanahoji itakuwaje, inaenda kuwaje, na tunawaza tu ndoa itakuwepo ama ndo bye bye ndoa ya kwake Elizabeth Michael na Majizzo. Bado tuna maswali mengi sana na hayajapata majibu, lakini one thing for sure, nikijua kuna lolote jipya limetokea, mimi nitakachokifanya nitarejea hapa nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua chochote kile kilichotokea. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu unachotaka kitokee, mie nitafanya tu kukuletea hapa. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, baki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa kukutana wakati ujao, na kupenda sana na kusamini sana, japo kuwa kwa hivi sasa sina lolote lile lingine la kusema.